Jamani, kuna watu
Swali la mwisho, mimi nimefuatilia kwa nini asilimia kubwa ya watoto wa watumishi wa Mungu wanakuwa yani ni watata sana na ni wasumbufu, ingawa kuna I think ilikuwa ni Jumatatu mtumishi au Jumaa au Alhamisi, nimesahau, uligusia kidogo, ulitoa mfano, lakini bado sikuridhika. Yaani asilimia kubwa ya watoto wa wachungaji, unakuta watoto wa maaskofu, yaani unakuta ndo yani si wahukumu, lakini yani wana matusi. Nimeshuhudia na nimesikia, unaweza kukaa kwenye kundi fulani, wanakuwa ni wasumbufu, wanakuwa wanafanya matendo fulani, wanafanya vitu vya ajabu, na ni asilimia kubwa. Sasa kwa nini inakuwa hivi?
Je, nikuulize swali. Je, kuna watoto ambao sio wa wachungaji au watumishi ambao wanatukana waliokoka?
Wapo, lakini sasa
Wapo. Ngoja subiri, ngoja sasa. Wapo.
wapo.
Sasa huo hilo swala la kinyanyapaa.
Samahani basi.
Ngoja kidogo.
Mchungaji,
Subiri, ngoja
Mada
utachangia, nitakupa. Hilo swala la kinyanyapaa. Ni kama leo Yanga wanavyonyanyapaa, mlete mzungu, mlete mzungu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mtoto wa mchungaji, mtoto wa askofu ni mtoto kama mtoto mwingine. Anaweza yale matendo anayafanya ni matendo kama wengine wanavyoyafanya. Na ndio maana kama mtoto wa mchungaji akikosea anatakiwa aadhibiwe kama mtoto mwingine. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mtoto wa mchungaji, watu wana expect kwamba mtoto wa mchungaji anatakiwa awe mtakatifu, kuna mambo ambayo anatakiwa ayafanye. Mtoto wa mchungaji sio mchungaji. Mtoto wa mchungaji ni mtoto kama mtoto mwingine. Karibu Mage.
ya hapo, na mimi kitu nilichokuwa nataka kuongea ni hicho kwamba mchungaji ni mchungaji, mtoto ni mtoto. Haimaanishi kwamba kwa sababu baba ni mchungaji na mtoto ana roho ya uchungaji ndani yake, sio kweli.
Hatukuoni lakini.
Kwa hiyo ina maana anayoyafanya mtoto wa mchungaji haiwezi kutofautishwa na anayoyafanya mtoto mwingine. Kinachosababisha watu wanakuwa na maswali mengi, wanategemea kwamba wale watoto wa mchungaji watakuwa wamelelewa kwenye malezi fulani tofauti na watoto wengine, lakini haimaanishi kwamba wale wanashindwa kubadilika, kwa sababu na wao ni watoto, sio wachungaji wao.
Hatukuoni. Kama ambavyo ilivyo mke wa mchungaji sio mchungaji.
Ndio
Mke wa mchungaji ni mke wa mchungaji.
mchungaji
Yaani mke wa mchungaji ni mke wa John Nengala, sio mke wa, yaani mchungaji kwa sababu hivyo. Kwa hiyo mke wa mchungaji sio mchungaji.
ni kwamba tu pale kinachotegemewa ni kwamba matendo yao yatakuwa tofauti kwa sababu wapo kwenye malezi ya tofauti na wale wengine. Yaani malezi yanayowalea mchungaji na malezi yanayolea mzazi mwingine pale yanakuwa tofauti kutokana na kwamba mchungaji atakuwa anawalea kwenye misingi ya kiroho. Sasa swala la kubadilika ni swala.
Lakini bado Mage hapana. Hapo Mage sasa hapo nakubaliana na wewe kwamba yani mtoto wa mchungaji analelewa kama mtoto wa Mkristo yeyote yule ambaye anavyotakiwa mlee mtoto wake kwenye maadili ya nini? Ya Kikristo. Sasa asa mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakuwa mzee. Kwa hiyo wako wengi pressures unanisikia na Dorini wanalelewa wakiacha njia ni wao wenyewe. Hapo hapo. Haya. Nimekujibu.
mimi sasa sijaridhika.
Hujaridhika sana nini?
Sijaridhika kwa sababu mi nime specialize kwenye watoto wa watumishi wa Mungu kwamba asilimia kubwa,
Kwa nini tu specialize? Kwa nini specialize?
alafu kitu kingine wanalelewa tangia udogo, wanalelewa kwenye misingi ya Mungu.
Ngoja ngoja samahani. Sitaki kwa nini na mimi nataka kuambia hivi, nataka unisikize vizuri, usikariri. Wewe sasa hivi tuna watoto ambao wanalelewa kwenye baba ni ameokoka, mama kafanya nini? Kaokoka. Si ndivyo? Yule analelewa kwenye mazingira ya Kikristo kama ambavyo mtoto wa mchungaji anavyolelewa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo yani nyie wa Kristo ndio mnawanyanyapaa watoto wa wachungaji, mnataka waishi kwa mtoto wa rais sio nini? Sio rais. Ndio waweza kukuta mtoto wa rais akawa cha pombe tu kama kawaida. Na amelelewa kwenye mageti makali hivyo. Na mimi nampongeza sana rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Alisema watoto wake wasome kwenye shule za hizi za kawaida. Na wale chakula cha shule. Nikujibu. Kama hujaridhika utaniona inbox.
Nimesha.
Ila msiwafanye watoto wachungaji kama ni malaika. Na pia wachungaji na wenyewe ni watu kama watu wengine jamani. Wanasikia njaa, wanakasirika, wanakwazika, hivyo hivyo ni watu. Kwa hiyo muwaombee. Watu wanafikiri kama wachungaji kama wao ni Mungu. Mchungaji Mungu hamna. Mchungaji ni mwanadamu, lakini kwamba ameamua kuishi standard ya juu, kama ambavyo rais sasa hivi hawezi kula mahindi barabarani. Halo? Rais hawezi kula. Sasa hivi Rais Samia hawezi kula barabarani akala mahindi. Tutamuuliza rais, imekuwaje ukala mahindi barabarani? Kwa sababu standard inakuwa sasa hayo mengine rais anatakiwa akae katika rais alichokuwa anataka tena sasa hivi avae anavyotaka. Kuna watu wanaweza wanapanga kila kitu kwa sababu wanawakilisha nchi. Kwa hiyo kuna mambo afanya, na ndivyo ambavyo ilivyo kwa mchungaji. Kuna mambo ambayo ukikuta mchungaji anafanya watu wanashangaa. Siku moja nilikuwa mahali na mke wangu, tukawa tunasikia njaa tukaenda kula chakula kwenye pabu moja. Ile pabu ilikuwa inauza na pombe. Akatoka mshirika mmoja akashangaa, "Hey, mchungaji unaingiaga baa inakuwa kuaje?" Sasa hajaingia baa kunywa pombe, tuingia baa kula chakula. Lakini kwa standard yake aliona sio sahihi kwa mchungaji kuwa pale. Nani alikuwa yuko sahihi? Yeah. Swali la mwisho.
Labda nkurudishe nyuma kwenye swali.